Je, umekoma? Na kama hujakoma tutakukula nyama. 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 Je, umekoma? Na kama hujakoma tutakukula nyama.
Mganga Bai. Mtaalamu wa kupiga ngoma wewe. Ngoma yangu iko wapi? Eti anauliza ngoma yake iko wapi? Usijali, ngoma yako iko nyumbani, iko salama kabisa. Kama unaweza ruksa kuifuata.
Kama wewe mkuu umeshindwa kazi, umechakazwa na gwiji la mtaa huu, sisi vijakazi wako ni akina nani?
Atalimiani mwendako.
Umeona bwana? Siku toka kule tukatoka mkiki mkiki na
Ah, wewe muongo wewe.
Huyu si ndio yule mganga alikuwa anatoa toa uchawi yule?
Aswa ndo huyu mwanangu. Kwa sababu huyu mganga toka ameingia hapa mtaani yani. Kila kitu yeye, kila kitu yeye. Anaonekana fundi sana mtaani hapa.
Ha, we, Kwani bado mnaamini uchawi?
Oya, uchawi upo ndugu yangu. Yaani nikwambieni tu niwatoe katika dimbwi la mawazo na mambo mengine msielewe. Ila uchawi upo. Kwa sababu gani? Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshawahi kurogwa ndugu yangu. Umeona? Akatolewa vifungo 7. Sasa wewe nani unasema kwamba uchawi hakuna? Sasa wewe jifanyeni uchawi hakuna, ila uchawi upo naambieni.
Unajua uchawi ni wewe ambavyo unataka uwe. Sisi vile ambavyo tunaamini ndo uchawi unatuendesha. Acheneni nayo mambo bwana.
Wewe Mungu mwenyewe mwenyewe akusaidie.
Kaa hivyo hivyo. Weka hivyo hivyo. Unamuona ule?
Sema anaonekana kama kapigwa kitu jamaa.
Anayenyeka pale.
Kachoka.
Sio mwanangu wewe muongo.
Hizi kuta zenyewe zimekaa kushoto kushoto.
Shoga. Shoga ninaombea. Namjua baba la mganga, sijui anajiita mganga.
Namjua.
Sadaka. Dada hana lolote. Kapigwa kitu hichi na mzee Mang'anya chali.
Wewe. Unasema kweli?
Huyu naye cha unabe.
Lakini shoga yangu afadhali. Maana yule mganga tulikuwa tatu pumui hapa mtaani. Usiku hatulali, nakwambia vinyanga, si vinyanga vinyanga gani, nakwambia kelele mchana kutwa, usiku kucha makelele.
Dada chali.
Yaani kikubwa kiufupi tu, yani hatulali, hatupumui. Huku kuna wachawi hatari. Yaani unajua ni yani kumekuwa sasa yani ndo sehemu ya magwiji. Yaani usiku ukigeukia huku Amina Mwajuma, ukigeukia huku chwa. Yaani ni fulu uchawi, yani ni fulu kulogeana madirishani.
Jamani nyinyi uchawi jamani huu. Hivi wachawi wana akili kweli? Si bora hata wangetengeneza hata ungo zao ziwe ndege tu, tunaenda wapi Mwanza, Arusha, wapi? Hivi kweli wana akili?
Hapo sasa.
Shoga yangu siku zote wanasema ujuae huu si tunaujua ule.
Hilo nalo neno. Ehe, shoga yangu. Yaani alivyopigwa pigwa ndo hatumuoni tena machoni mwetu au ndo yani yuko hoi tabani?
Ehe. Dada, unaambiwa lipohoya lijiweze lijielewe linajiburuza tu twe kama chatu lililoshiba.
Na zile nyungo zake anazoanikia dawa vipi?
Jojo, mbona umesimama sasa?
Kwa hiyo Mariamu, sisi ni waoga kiasi hiki ambacho inapelekea tunamwacha mkuu wetu wa kazi apigane mwenyewe na ile gwiji la mtaa. Ukumbuke kama tuliapia kwamba tutakufa pamoja na tutashinda pamoja. Leo hii tunamwacha peke yake mkuu wetu wa kazi, na tukirudi kijijini tunawaambia nini wanakijiji wenzetu?
Mi naona tutaenda kuambia mkuu kuna sehemu aliingia akapigwa na akafariki.
Mkuu amepigwa, amekufa. Na mkuu akirudi kijijini itakuwaje? Kumbuka Mariamu, ulikuwa unataka kufa wewe. Hata mimi pia nilikuwa nataka kufa. Tulihangaika kwa waganga na waganga tukakosa dawa, lakini mganga mmoja tu Bai akaokoa maisha yetu. Mpaka leo hii tuko hai, na sisi wenyewe kwa maamuzi yetu tukaapia kwa mganga Bai tutakuwa naye bega kwa bega mpaka kushinda kwetu. Leo hii tunamgeuka, yaani sisi ni wasaliti.
Ye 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 mama.
Paipo.
Ye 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 mama.
Paupo.
Ye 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 mama.
Paupo.
Hapa upo. Ye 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 mama.
Paupo.
Wanadama, wanadama, wanadama. Huu uchawi wa huyu mzee ni mkubwa sana, na huu uchawi wake hapa ana robo tu. Hili ni gwiji la wachawi. Huyu mzee ni mshirikina sana. Uchawi wake huu ametumia pembe ya ng'ombe, amechukua na kibuyu. Humu ndani ya kibuyu kuna nyama za watoto wachanga zisizopungua 30. Huyo mzee alimuua hadi mkewe kwa sababu tu ya uchawi. Na hapa alipo huyo mzee amelala na mtoto wake, yaani ameshiriki tendo la ndoa na mwanawe wa kumzaa ndani ya siku 7 kwa ajili tu ya kuketi kiti cha enzi cha kichawi. Huyo mzee ni mshirikina mno. Vifo vinavyotokea hapa mtaani, huyu mzee na kundi lake la kichawi ndio wasababishaji. Na hao watu amewafanya misukule, ila hajawaweka hapa, amewaweka huko kijijini Mkulanga huko. Ila mimi kama mganga Bai nataka kucheza na huyo mzee, nitamkomesha. Nitakukomesha mzee Mang'anya. Ye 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 mama.
Na paupo.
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 Baba, kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokupata baba yangu. Mila, desturi na tamaduni zetu huwa haziruhusu kabisa sisi wachawi kushindwa, tena na mtoto mdogo kama yule. Naamini baba yangu wewe ni umeteleza tu, haujaanguka na upo juu juu tu unaelea. Baba, naomba uniachie mimi hiyo kazi, nitaimaliza.
Joka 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 la mdimu, joka la mdimu wanyamwe, joka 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 la mdimu, we joka la mdimu jamani, joka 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 la mdimu, joka la mdimu wewe, joka joka.
Joka la mdimu, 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 joka la mdimu.
Nyamazeni! Unafiki tu. Mlikuwa wapi muda wote kupiga hayo makelele yenu? Mnacheka nini? Au mnahuzunika kitu gani? Kwa nini mlishindwa kutoka hapa na kwenda kumsaidia huyu mzee mpaka mkamwacha akapigwa na kitoto kidogo ambacho hata kwenye kiganja hakijai? Nyie mnajiita wachawi kweli nyie? Wachawi gani dhaifu hivi? Nyie hamna nguvu? Tena mkae kimya. Baba, naomba mniachie mimi hii kazi. Nitaifanya. Siwezi kuangalia mtu anamnyanyasa baba yangu au anamuumiza baba yangu. Tena mtu mwenyewe yule mganga. Lazima nifanye kitu kwa ajili yako baba.
Jambo zuri sana, nakuunga mkono.
Kelele wewe! Mnafiki mkubwa wewe.
Samahani sana, samahani.
Ulikuwa wapi zamani kumuunga mkono huyu mzee ukafuatana naye kwa huyo mzee? Alafu sikilizeni nyinyi. Nikiwa nazungumza na baba yangu, sitaki mtu yoyote yule azungumze. Mmenielewa?
Lena huyo.
Vizuri. Naona binti yangu umekuwa sasa. Mimi nakuamini na nakupa baraka zote za kwenda kupambana na mganga Kingoma. Naamini unaweza.
Sikilizeni niwaambie. Kazi iko pale pale. Lazima tuende kwa huyo mzee. Tumeelewana?
Tukomae tutatoka. Jamani, joka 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 la mdimu, joka la mdimu wanyamwe, joka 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 la mdimu, joka la mdimu we joka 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 la mdimu, joka la mdimu.
Joka la mdimu, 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 joka la mdimu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mwenzako ameshapata mwanaume huko?
Aku. Si hata tuwapendi wanaume wa daa. Yeye nimemwacha anachuma mizizi kule. Tunajua tumbo lake linamsumbua. Bado hajamaliza. Mimi nimewahi kuchuma dawa yangu hii hapa, nikasema niwahi kuichambua chambua.
Haya.
Mganga Baya, samahani kwa kuingilia maongezi yenu, lakini sisi tuna matatizo kidogo. Kuna msiba hapa nyuma umetokea jirani yetu, lakini baada ya maiti kufungwa sanda, watu wanataka kwenda kuzika, ghafla tu haionekani. Kwa ndo mimi nimekimbilia kwa kuja kupata msaada.
Kwa hiyo nataka kusema maiti haionekani.
Yaani ni ghafla tu, maana tulikuwa tunataka kwenda kuzika tu, watu wanaingia ndani kumwangalia, ghafla tu maiti haionekani.
Ni wapi?
Hapo nyuma serikali ya mtaa hapo kuna bibi moja anaitwa Bibi Pengo. Kwa hiyo ukifika ndo hapo hapo. Tunaomba sana msaada wako.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Mtaa una maswaibu sana.
Huu mtaa kiboko.
Basi jiandae, akija mwenzako naye umpe taarifa tuondoke wote.